Karibu Tanzania Kilimo Digital Limited. Hapa nilipo nipo kwa mfugaji ambaye ni mfugaji anafuga kuku wa mayai. Mbele yangu kuna banda ambalo linachukua kuku takribani 1000 na pia nyuma yangu kuna banda ambalo linachukua kuku takribani 2000. Na hapa tunamalizia kuassemble keji. Hii ni keji ambayo tumeiassemble ambayo ina uwezo wa kubeba kuku 2000. Naam, jambo ambalo nataka nijaribu kutoa elimu katika ishu ya nini, mfumo wa maji katika cages. Mfumo wa maji katika cages unakuwa kama ifuatavyo. Kunakuwa kuna tenki maalum ambayo tenki yenyewe inatakiwa ipande juu ili iweze kuzalisha pressure ama maji yaweze kufanyaje, yaweze kuflow yapite mpaka kwenye hizi pipe ambazo zinakuwa zimefungwa nipples. Kwa hiyo kuku atakuwa anadonoa katika zile nipples na anapata maji. Sasa mifumo hiyo huenda ikawa inafahamika sana kwamba kila wafugaji ambao wanafuga kwa mifumo hii ya keji basi wanakuwa wanaifahamu vizuri na inavyofanya kazi vizuri zaidi. Sasa hapa nina kifaa kimoja hiki hapa. Hiki hapa walio wengi bado hawakifahamu. Sasa kifaa hiki ni muhimu sana kwa wewe ambaye una hizi keji, kwamba kama unatumia mfumo wa nipples basi kifaa hichi ni muhimu sana. Kifaa hichi kazi yake ni nini? Kifaa hichi kazi yake ni kusafisha yale mabomba ambayo nipo zinachukulia maji pale. Kwa hiyo bomba zile hakuna namna ambavyo unaweza kuzisafisha zaidi ya kutumia hiki. Na kwa nini tusafishe? Kwamba maji yanavyokuwa yana flow, sometime kuna ambao wanaweka dawa kupitia huo mfumo wa maji. Kwa hiyo maji, mzunguko wa maji kama unavyofahamu, sehemu ambayo inapitisha maji mara kwa mara lazima kuwe kuna uchafu ambao utakuwa unafanyaje, utakuwa unazalishwa. Kwa hiyo kuna hiki kifaa hapa. Hiki ni kifaa ambacho kinatumika kusafisha mfumo wa maji. Inamaanisha kama unavyokiona hapa kinakuwa kina uwezo wa kufanyaje, wa kurotate. Umeona? Mbele ya hiki kifaa kuna hii hapa imekaa kama brush. Imekaa kama brush na kazi yake ni brush ngumu kidogo ambayo kazi yake ni kusafisha sasa ule uchafu ambao unakuwa umeganda katika nini? Katika ile mipira ambayo inaleta maji kwa kuku wetu. Ukiushika hivi ni mgumu mithili ya brush zile ngumu za viatu. Kwa hiyo endapo unauingiza katika mpira, unavyokwenda unakwenda mbele, inamaanisha unaenda kukwangua uchafu wote na kupeleka mbele, ama unaukwangua kwangua. Kwa hiyo ukiukwangua, kwa hiyo utakavyokuwa unauingiza, utakuwa unauingiza katika mipira yako ya maji ambayo imefungwa nipples. Kwa hiyo utauingiza mpaka utokee mwisho, na baada ya hapo basi utaurudishia. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kufungulia maji yapite ili yaweze kutoa nini? Kutoa uchafu. Kwa hiyo kifaa hiki ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa wafugaji wa kuku, ni muhimu sana kwa wafugaji wa kuku. Hiyo pia ukiwa na kifaa hichi unakuwa na uwezo wa kusafisha. Kwa hiyo mfumo wa maji katika banda lako ama katika keji yako unakuwa ni msafi, na hii itakusaidia kuweza kupunguza magonjwa, maana kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na uchafu wa maji. Kuku ni kiumbe hai, kwa hiyo maji anatakiwa anywe ni maji safi. Inamaanisha kama atatumia maji ambayo machafu, inamaanisha basi kutakuwa kuna ishu za magonjwa, bakteria. Kwa hiyo inaweza ikaleta impact katika nini, katika mradi wako. Kwa hiyo ninapenda kuwashauri especially kwa hawa ambao tunawatengenezea keji, tunajaribu sana kuadvise wawe na kifaa hiki, kwa sababu ni kifaa ambacho kitakusaidia pia. Inaweza ikawa ni suluhu ya magonjwa ambayo yanatokana na nini, na mifumo ya maji. Kwa hiyo ndugu mkulima, ndugu mfugaji, ama familia yetu ya ufugaji, tunakushauri tumia kifaa hiki. Sasa labda namna ya kuvipata, unaweza kama uko mkoani unaweza ukatupigia simu kwa namba ambayo unaiona hapo, ama kama uko Dar es Salaam unaweza ukafika katika ofisi zetu ambazo ziko Ilala Machinga Complex pale. Na kama uko mkoani unaweza ukafanya malipo ya moja kwa moja kupitia akaunti zetu. Tuna akaunti ya CRDB ambayo yenyewe inasoma Tanzania Kilimo Digital Limited. Pia tunakuwa tunazo lipa namba kama lipa namba ya Voda pia unaweza ukapewa, ama kwa Mambo yako mengi mtandaoni, pia ishu za uaminifu, basi unaweza ukamtuma ndugu yako akaja ofisini kwetu, zeni tukamkabidhi huo mzigo wako, halafu yeye ataenda kukutumia, ama kama utatuamini basi tunaweza tukafanyaje, tunaweza tukakutumia. Hii ndio Tanzania Kilimo Digital. Sisi tunatoa mambo mazuri kwa wafugaji ambayo yanaweza kuwadi kitu ama kuwadi faida katika mradi wake. Kwa hiyo tunapenda sana wafugaji mtufuatilie, tufuatilie katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana Insta kwa jina la Tanzania Kilimo Digital Limited. Tunapatikana pia Facebook kwa Tanzania Kilimo Digital. Muhimu zaidi, usiache kusubscribe YouTube channel yetu, kwani huko ndo kuna mwendelezo wa vipindi vingi vizuri vyenye mafunzo mazuri kwa ajili ya mradi wako, kwamba ukisubscribe huko kuna fursa, kwani sisi kwetu tunasema kilimo biashara ni fursa. Kwa hiyo subscribe ili uweze kupata fursa mbalimbali, na kwa wewe ambaye unatamani kufanya vitu kama hivi na unashindwa wapi pa kufanyaje, wapi pa kuanzia, basi wewe karibu sana kwetu, sisi tutaweza kukupa muongozo namna ya kufanya. Na kizuri zaidi, sisi Tanzania Kilimo Digital tumesikia vilio vya walio wengi kwamba walio wengi unakuta anatamani aanzishe mradi lakini hana msimamizi wa huo mradi. Basi sisi kwetu tunao wataalam ambao wataweza kusimamia mradi wako, na sisi kama Tanzania Kilimo Digital tutawameneji wao. Kwa hiyo endapo inatokea dosari shambani kwako, basi unatufesi sisi ama unatupigia simu, tunaona namna ya kuliweka jambo hilo sawa. Kwa hiyo usiogope kufuga, usiogope kulima kwa kukosa wataalamu. Wataalamu tunao ambao wanafanya kazi kweli. Kwa hiyo karibu sana Tanzania Kilimo Digital, naitwa Timothy. Karibu.